Selemani Mwalimu tulikuwa tunamhitaji na of course tulishazungumza naye tukakubaliana nao, na Wydad wenyewe tulizungumza nao tukakubaliana nao. Mabadiliko ambayo yalitokea kwa upande wa Wydad ndiyo ambayo yakapelekea jambo kutokea sintofahamu, lakini kwa kuwa tulikuwa tunafahamu ya kwamba tuko kwenye mstari sahihi, tulifahamu ya kwamba tungempata tu Selemani, otherwise wangechaga wenyewe Wydad wangesema wanabaki naye, lakini haikuwa rahisi kwa sababu iko klabu iliyokuwa ikipenya chini kwa chini huko kuwashawishi Wydad wampate Selemani Mwalimu.
Klabu kutoka Tanzania
Yes. Wao ndo waliokuwa wakishupalia wakiendelea kuchonjea na wenyewe wakipeleka ofa huku na huku, lakini msimamo wa Selemani Mwalimu ilikuwa either baki Wydad ama kama ni kwa mkopo basi option yake ikawa ni Simba. Kwa wale ambao walikuwa wanamnyemelea Selemani Mwalimu wakajikuta wanagonga za uso, kwa sababu tayari mchezaji alishachukua upande, na baada ya mazungumzo hapa na pale hatimaye Wydad wakakubali kuendelea kufanya biashara na Simba. Amechelewa tu kupata ndege, lakini tayari hivi sasa yuko angani. Kesho anajiunga na wenzie, tukiendelea na maandalizi ya mechi zinazofuata.
Msemaji, msimu uliopita kwenye tamasha la Simba Day tuliondoka na jina la Komando. Msimu huu tunaondoka na jina gani? Na nimeona watu wanasema Ahmed ndio msemaji ambaye kwa sasa anaongoza kwa ubunifu kuliko wasemaji wote.
umeanza kuita the goat,
Pia unaungana na hiyo kauli? Ahmed Ali.
unaungana kwamba wewe ndio mbunifu kuliko wasemaji wote. Wameanza kuita goat.
Tusikizana kweli
Wanasikilizana kama inazidi.
au tusitishe?
Hapana.
Tumalizie, tutasikia
Nasikia swali nasema
kuhusiana na wewe kuendelea kufanya ubunifu, na watu wanasema wewe ndio msemaji ambaye umekuwa ukifanya tofauti na wengine. Leo tunaondoka pia na jina gani tofauti na msimu uliopita ulikuwa na jina la Komando kwa namna ambavyo uliingia pia.
leo naondoka na jina la afisa wanyamapori
Tanapa hiyo.
baada ya kuingia na wanyamapori Simba. Kwa hiyo naondoka na afisa wanyamapori. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kipawa cha kuweza kufikiria nifanye kitu gani kwa ajili ya Simba, lakini naishukuru timu yangu ya habari, wamekuwa nami bega kwa bega kwenye kutengeneza jambo gani tulifanye kwa bora, lakini kwa kipekee kabisa naishukuru management ya Simba Sports Club, kwa maana wafanyakazi wa Simba. Mawazo ambayo tunakuwa tunayafanya, of course mimi ndo nafanya, lakini nyuma yetu ama nyuma yangu tunakaa kikao na tunakubaliana ya kwamba tufanye kitu gani. Wakati mwingine hata wazo sio langu, wazo natoka kwa mjumbe mwingine kutoka management ya Simba, tunakubaliana, tunalipitisha, tunakwenda kwenye utekelezaji. Kwa hiyo mimi nashukuru timu hii ya habari ya Simba sanjari na timu ya management ya Simba wao kwa ushirikiano wetu tumekuwa na uwezo wa kuwa na ubunifu wa kutafuta matukio gani bora tuyafanye kwa ajili ya wanasimba wenzetu.
Msemaji.